Hivi karibuni mtangazaji wa radio na TV Maimartha Jesse amekuwa akiwatoa povu mashabiki katika Instagram kutokana na kile ambacho amekuwa akikiandika, hasasa kikiwahusu Diamond, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na mastaa wengine anaowafuatilia. Lakini leo amewakuna wengi kwa kile ambacho amekiandika. Kwa mujibu wake ni kwamba katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao ni Wema Sepetu pekee ndiye ambaye alimpenda vile vile alivyo, bila kuzingatia kama alikuwa bado sio star, hakuwa na pesa na hakuwa na muonekano wa kuvutia tofauti na alivyo sasa. Ameweka picha za kitambo sana ambazo zinaonyesha Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz walikuwa katika safari hii, bila shaka ilikuwa Kigoma katika mradi mmoja. Na Diamond unamuona hapa alikuwa bado kabisa. Ukimwangalia Diamond huyu na Diamond wa sasa ni watu wawili tofauti. Enzi hizo bado alikuwa na struggle, bado hajawa na muonekano mzuri, hata nguo zake anazovaa bado za hali ya chini. La sasa Maimartha Jesse ameandika, kweli wanawake tuna huruma sana. Enzi hizo Wema alimpenda Nasib akiwa hana chochote maskini, kama unavyoona pichani. Da, watu wanatokaga mbali walai. Nakumbuka warembo wa mjini walikuwa wanamshangaa Wema, wanamwambia kwanza, unatembeaje na kijana mchafu, hana muonekano, hamwendani. Wema akawa kimya. Hata siku mimi nilivyoambiwa I was like, oops. Alimvalisha, alimpa promo. Bwana Nasib taratibu akaanza kujulikana kwa kuongeza juhudi zake kwa kujituma. Oh, kweli sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Nasib ana maendeleo kama yote. Pesa ndefu, umejifunza nini? Na akawa amewataja hapa Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Kama nilivyosema, wengi wameguswa na hiki ambacho amekiandika Maimartha Jesse, tofauti na zile post ambazo amekuwa akiziweka siku za hivi karibuni, lakini hii wengi wamekubali. Lakini nikuachie wewe pia mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Maimartha Jesse? Unadhani ni kweli kwamba katika wanawake wote Wema Sepetu ndio alikuwa mwanamke aliyempenda Nasib, sio aliyempenda Diamond Platnumz kama ambavyo wengine walimkuta tayari akiwa ni superstar? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.